Tuelekee magharibi mwa Kenya, mtazamaji wangu, ambapo wengi wa washukiwa wanaowapachika watoto wa shule mimba kaunti ya Kakamega wanaonekana kuendelea kuwa huru kutokana na familia za wasichana hao kutoviripoti visa hivyo, na ni jambo ambalo limechangia washukiwa wengi kukosa kuchukuliwa hatua za kisheria. Mashirika yasiyokuwa ya serikali Kakamega yamepinga ripoti kuwa visa hivyo vinapungua. William Akos anaarifu.
Masomo kulikuwa na deputy mwingine shule alikuwa na react kama headmaster. Kuna wazazi wangu, babangu hakuwa na uwezo sababu alikuwa analima ndiye anatulisha. Ikafika wakati huyo deputy alinitaka mimi nikuwe kama bibi yake, tulale naye kwa ofisi. Siku ya kwanza nilikuja nikaambia baba. Babangu alisema mimi sitaki shule, nikanyamaza.
Alipokuwa akiendelea na masomo yake yaliweza kukatizwa kighafla baada ya kutiwa mimba na aliyekuwa rafikie wa kiume, na hadi sasa anaendelea kuteseka akiwa nyumbani, huku akitaka mashirika yasiyokuwa ya serikali pamoja na wahisani kujitokeza ili kuweza kumsaidia kwa njia ile yoyote.
Siku ya pili akaniita nikiwa na wenzangu kwenye kiwanja. Akaniambia Rose, nikaenda kwa ofisi. Kwenda kwa ofisi akaniambia niende nipime mahindi tuongeze kwa maharagwe. Kufika kwa headmaster anafungua longi, akaniambia nitoe skirt. Nikakataa hiyo siku, nikasema hata kama ni shule heri niende nikae nyumbani. Hiyo siku nikaambia babangu, babangu alinikataza. Mimi nikakaa tu sababu sikuwa na yeye, aliniambia anitumie ndio anilipie school fees. Ikabidi niache tu hivyo shule sababu sikuwa na uwezo.
Visa hivi vikisemekana kupanda zaidi eneo bunge la Shinyalu, wahisani pamoja na mashirika ya kupigania haki za watoto yakitakiwa kuingilia kati.
Nilipata ujauzito nikiwa na miaka 16, na nikipata mtu yeyote mwenye anaweza ni support naweza enda shule. Kama mtu amekuja kusuka huwa nasuka, ama kama ni manguo kufua, kama ni kulima nalima tu, alafu ndo napata kidogo tunakula na wenzangu.
Ingawaje pia wazazi wameweza kulaumiwa, wanaacha kuripoti visa hivi, huku watoto au wasichana hao ambao hawana wazazi pia wakikosa kuripoti visa hivi kwa manaibu wa chief, machief na hata wale maafisa wa utawala ili kuweza kufuatiliwa. William Akos, NTV Mashinani, nikiwa eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega.